Mambo vipi mtazamaji wa Mkubwa Media, karibu sana. Sasa nakuletea kuhusiana na taarifa ambayo nimeweza kuipata katika vyanzo vyangu vya habari, na nadhani utaelewa na kitu gani ambacho kinaendelea kupitia ukurasa wa Instagram wa peji moja hivi ya udaku umeweza kuvujisha message ambayo Rushaynah aliwahi kumtumia Manara. Ilikuwa ni miaka nadhani takriban miaka 4 iliyopita, ambapo tunaona katika meseji hiyo tunaona Rushaynah kiukweli ilikuwa bado hajaanza kuwa maarufu, lakini pia hatujajua ni kitu gani ambacho kiliweza kutokea kipindi hicho, lakini kikubwa ni kwamba message inajieleza na kila kitu kiko wazi kwamba mwanadada huyu alikuwa ni mtu wa kawaida sana na alikuwa anamtafuta Manara tangu miaka hiyo, yani nazungumzia tangu 2019. Imagine tangu 2019 mwanadada huyu alikuwa anamtafuta tena, kipindi hicho ilikuwa ni mwezi wa 3. Sasa katika meseji hiyo ambayo iliweza kuvuja, naomba nikusomee mpenzi mtazamaji uweze kufahamu ni kitu gani ambacho aliweza kuzungumza Rushaynah. Akaandika kwa salamu, alianza kwa salamu: asalamu alaikum, nilikuwa ninaombi, mimi ni binti ninajishughulisha na kuuza ubuyu, nina familia inanitegemea, I mean baba, mama na wadogo zangu. Nilikuwa naombi kwa sababu wewe ni msemaji wa Simba, tena Muislamu mwenzangu, nisaidie. Mtu akiingia uwanjani akaweka mabano bracket mashabiki wa Simba apewe na ubuyu pakti moja as offer, ila watakuwa wanailipia kwenye tiketi bila kujua. I mean wanaongeza 1000 kwa kila tiketi. Naomba unisaidie ila na mimi niweze kupata riziki, nisaidie familia yangu na hata watu wenye uhitaji. Allah akuwezeshe kuisoma teksti hii na akupe moyo wa kunisaidia. Amina. Allah akbar. Sasa hayo ni maneno ya Rushaynah akimuomba msaada Manara na kusema kwamba yeye ana familia inamtegemea. Kipindi hicho ilikuwa ni March 18, 2019, akisema kwamba ana familia ambayo inamtegemea na pia ni familia ambayo anailisha, nadhani kitu kama hicho, baba, mama, ndugu zake wa karibu. Kwa hiyo katika ule ubuyu ambao anauza Rushaynah, manake ulipiwe 1000 katika kila ticket. Yani ana akili very smart, very smart, ana akili ambayo iko very smart, na kwa namna hiyo manake Rushaynah aliweza kumtumia Manara, lakini kwa bahati mbaya ilikuja kujibiwa 2022. Sasa DM Rushaynah kwa Manara akimwomba Manara amsaidie nafasi ya kuuza ubuyu wa bukubuku wakati watu wakiingia kuangalia mpira taifa. Kwa bahati mbaya Manara alikuja kujibu 2022 mwezi wa 4 na kumfanya kuwa mfanyakazi wake. Na kama unakumbuka huyu alikuwa ni secretary wa Manara, yani personal secretary, na tunaona huyu Rushaynah alikuwa ni secretary wa Manara tangu kipindi hicho. Sasa bwana hili jambo linaonekana kuwa ni hatari sana. Sasa maoni yalikuwa kama yafuatavyo. Walimwengu nao pia walipata nafasi ya kuzungumza mawili matatu. Mmoja akasema, mwanaume yoyote aliwahi kuwa mme wako, iwe upo naye au mmeachana, ni baba yako. Wa pili, respect sana huyo mtu, achana na mapungufu yake. Haya, mwingine anasema kwamba akiwa na shida ya vocha kuanzia buku mpaka 5,000 nitakupa, Mungu akubariki. Mwingine sema, in your life don't start a relationship with someone because you feel sorry for them, you won't believe them. Haya, mwingine sema inaonekana mdada ana akili kubwa, I say. Aliweza kufikiria nje ya boksi, hiyo ni bonge la idea. Yani manake alichokizungumza ni idea kubwa sana. Mwingine sema ndio maana Manara alisema simu yake ina vitu vingi, yupo tayari kuinunua upya. Sasa mambo yameanza taratibu, nimekaa pale. Manake alisema kwamba zitavuja video. Zitavuja video na watu watakimbia. Da, Manara alitumia chance ya shida za dada wa watu kumtaka kimapenzi. Jamani, kitu cha kawaida sana, endelea kama kwa sababu anafikiria na familia yake. Manake anampenda kutokana na kwamba anafikiria na familia yake. Nasema yule demo mbishi sana, tutaona video yake na Manara anamuomba aifinyike ndani. Haya, huyo dada alifuata jina tu. Haya, mwingine akasema kwamba na akaliwa moja kwa moja. Ehe, na ili halijakaa sawa, doesn't matter how much you hate each other, ila sio kufikia kudiscuss mambo Sasa mtu ambapo umewahi kukuomba umshike mkono in a way that is a culture, economical and most important spiritual acceptable. Kama ulimshika mkono msaidie tu. Sina mengi ya kuzungumza. Dondosha na pia maoni yako, tukutane katika habari nyingine mpya kemkem za wasanii ndani ya Mkubwa Media.